Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, biashara ni sehemu ya maisha yetu. Basi katika kufanya biashara, na dini yetu imetuhimiza tujishughulishe. Tukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijishughulisha na kazi mbalimbali ikiwemo biashara. Naam, ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katupa nasaha tunapofanya biashara tuzingatie mengi, lakini leo nitazungumza jambo moja. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara tijara iyyakum wal kadhib, enyi wafanya biashara jiepusheni sana na kusema uongo katika kufanya biashara zenu. Jiepusheni sana na kusema uongo katika biashara zenu, kwani wapo baadhi ya wafanyabiashara wanasema uongo ili kuwavutia customers ili wao wapate faida kubwa. Tambueni ya kuwa hiyo ni hasara kubwa kabisa. Bora upate kidogo cha halali kile ambacho Allahu Jalla Jalalu anakiridhia kuliko ukawadanganya watu, labda kwa quality ya ile bidhaa ukawadanganya watu, basi hakika ya kuwa wewe utakuwa umekula hasara. Kwani Mtume katuasa tujiepushe sana na kusema uongo pale ambapo tunafanya biashara. Naam, namwomba Allahu Jalla Jalalu atufanye tuwe ni wenye kusikiliza lokuwa mazuri kabisa na kuyafanyia kazi, na atufungulie milango ya riziki na baraka. Naam, faidika na mawaidha kutoka hapa nchini Omani. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.